Ishara ni Meresha Owiti. Rais William Ruto ametoa tamko la kuachiliwa kwa haraka machifu watano ambao walitekwa nyara mapema jana asubuhi wakisafiri kuelekea Elwak kutoka mjini Mandera. Akizungumza mapema hii leo kwenye ziara yake katika kaunti ya Mandera, Rais aliwahakikishia wakazi usalama wa kutosha bila kugawanywa kwa misingi yoyote. Haya yanajiri huku sekta za elimu, barabara na usalama zikipewa kipaumbele kwenye ziara yake ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Mandera.
Madaxweyneheenow soo dhowow madaxweyne.
Rais William Ruto ameanza ziara yake ya wiki moja katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa Jumanne, akitua katika kaunti ya Mandera akiwa ameandamana na mawaziri na viongozi wengine wakuu serikalini. Ziara yake ikijiri baada ya machifu watano kuripotiwa kutekwa nyara wakielekea kwenye mkutano Elwak kujadili kuhusu ziara yake rais, hapo akiamrisha machifu hao kuachiliwa huru na kutaka maafisa wakuu wa usalama nchini kuwajibika.
Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya.
Wakati huo huo, ziara ya Rais Mandera imeleta matumaini mapya ya ufufuzi wa sekta mbalimbali zilizoathirika. Alitambua umuhimu wa wafugaji na kusisitiza kuwa enzi za ubaguzi katika utoaji wa huduma zimepitwa na wakati.
Ile ubaguzi ambayo imeendelea Kenya hii kwa miaka 60, ati mtoto wa Mandera, ati mtoto wa Wajir ama Garissa ama Tana River, ati akienda kutafuta kitambulisho anaulizwa maswali kuzidi ile wamama wanaulizwa huko kwa maternity. Hiyo maneno tumesema itakoma.
Watu wa Mandera watapata barabara, maji, stima. Tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya.
And the only crime you have committed, the only crime President Ruto is being accused for, is that he is uniting the people of Kenya as one indivisible, united people.
Kwa miezi mitano sasa, Mandera imekumbwa na changamoto ya ukosefu wa umeme, jambo ambalo aliahidi kutatua haraka iwezekanavyo.
And shortly we are going to connect power on grid in Mandera from our brothers here in Ethiopia.
Katika ziara yake, Rais Ruto ameahidi kufufua ofisi ya pasipoti ambayo itafunguliwa mwishoni mwa juma hili.
Kwa sasa msafara wa rais unaelekea katika kaunti ya Wajir, kisha katika kaunti ya Garissa, ambapo kwa mara ya kwanza mkutano wa baraza la mawaziri litafanyika katika eneo hili la kaskazini mashariki. Hamza Yusuf, KTN, Mandera.